Hello everyone, Bariki once again from Trading Africa, and we would like to share with you some key levels for this week. Na I think ndio itakuwa plan yetu kwa wiki hii. Tunaangalia pair sita ambazo we're just looking for quick levels ambazo tunategemea kupata positions kutokea tarehe 30 leo mpaka tarehe 3 April. And pair ambazo tunazo mezani ni Euro USD, tuna pound dollar, tuna AUD USD. We are looking also for dollar yen, na tunaangalia pia AUD USD. We are also closing with yen pound, I mean pound yen. So starting with Euro USD, concentration yetu kubwa itakuwa ni kwenye time frame kubwa ambayo ni weekly chart. As you can see on the chart, clean. That's how wiki iliyopita ilivyofunga. So we are trying to look on the key levels of support and resistance ambazo possibly tunategemea kupata reversal yoyote. Back in days, tunaona this was a big resistance level iliyokuwepo, and kwa sababu tunaangalia kwa siku za usoni, maybe we can just draw two lines ambapo unaweza ukagundua kwamba kwenye level ya support hapa kwamba soko liliweza ku jump bila hata kugusa hii level. Kwa tumeshuhudia reversal ikitokea kwenye hii level, though kulikuwa na gaps, historical gap ambayo ili exist kwa muda mrefu ambayo ilikuwa ni hapa. So expectation kubwa ya traders maybe duniani ni kwamba soko lilikuwa ni kwa ajili ya ku close this space, I mean gap iliyokuwepo nyuma. Kama ulikuwa unafuatilia ili soko kwa ukaribu, utagundua kulikuwa na gap. So soko lilipo fill gap tuliona kulikuwa na jump, lakini kukawepo pia na breakout kukawepo na bearish breakout, ambapo pia pamoja na hayo kumekuwepo na order nyingi za buyers kwenye hii level, ambapo we know the idea kwamba the moment gap inapofungwa sometime inageuka kuwa support au kuwa resistance. Kwa hiyo tukijaribu kuchora line ambayo ni imaginary line here, tunaona kabisa kwamba hii level iligeuka kuwa kuja kugeuka kuwa kwamba ni kama minor support level. So that's what's happened kwenye weekly level, and tukiangalia kwenye daily chart because of the week kwa hii pair ya Euro USD, tunaona kwamba Euro USD imeendelea kubuy, kumekuwepo na nguvu kwenye hii level ambapo push, kumekuwepo na buyers wengi sokoni. So our expectation for this week ni kwamba it's a matter of waiting, kwa sababu tunaona reversal kidogo kwenye hii level, though soko halijafikia exactly kutouch hii level, lakini tunaona kabisa soko limeamua kugeuka. Tunaona reversal imetokea kwenye hii level kabla hata soko halijagusa resistance. Maybe tukichora very closely utaona kwamba ni few pips before hii level haijafikiwa ya resistance. Na tukumbuke pia kwamba most of the time idea nyingine ya kujiongeza ni kwamba tunapoona breakout inatokea ni kwamba kuna level imekuwa kuna break, kuna level ambayo soko limekuwa limevunja. So kwenye hii level kumekuwepo na breakout, meaning hii ilikuwa ni level. So unaona kabisa kwamba soko lime bounce likataka kurudi, na that's why ni kwa sababu pia it is nearby a resistance level, a minor resistance level naweza nikaita. Kwa hiyo we'll keep watching kama soko litaweza kuendelea ku jump, kama soko litaendelea kushoot mpaka hapa, ama soko litaendelea, soko sasa tutaona reversal maybe. Kama reversal itakuwepo, we expect reversal labda kuwa kwenye nearby support ambayo ni minor kabisa. Ukiangalia plainly unaiona hapa, maybe soko linaweza likarudi mpaka hii level, then tukaendelea kuona shoot, kwa sababu as we know kwamba soko lazima liwe na pullback. Possibility ni kubwa kwamba kunaweza kukawa na pullback, soko lika jump ama chochote kikatokea, tukaona kabisa kwamba soko likapush mpaka kwenye level hii hapa juu ambayo tunaiona. So anything can happen, whether soko likapush mpaka hii level.
It's a matter of being kuwa na patient, ni psychology hapa ina play, ama chochote kinaweza kikatokea pia tukashuhudia soko linaendelea kushoot, kuhakikisha kwamba lina close kwenye support level, I mean soko lina touch support level ambayo tumeiona soko lilibounce kabla hata haijagusa. So ni issue ya kuwa na patient na kuwa na uthubutu wa kusubiri, lakini pia don't forget kwamba on Monday we have to wait, maybe soko litafungaje tuweze kuona kwamba hii candlestick tunaiona itatupa price action ipi, kwa sababu kwa macho plain you can spot kwamba hili soko kwa muda mrefu unaweza ukaona kwamba unaweza ukaangalia aina ya candle kama iliyo form hapa kwamba soko limeform imeacha. Unaweza ukaangalia aina ya candlestick iliyopo, ilitaka kuwa kama pin bar, lakini though this is not a pin bar actually, lakini unaweza ukaona candle ilivyokuwa bounce ilivyokuwa, kwamba soko lilivyofunga last week kwenye soko lilipofunga Ijumaa, unaweza ukaona kwamba soko lilifunga kwa energy ya buyers kwamba ni kubwa. So let's wait the close of this day, I mean Monday, until we spot a clear, I mean, price action signal, then we can jump into the market. This is for Euro USD in a nutshell. Na tukiangalia kwenye pound dollar, look on weekly chart pia tunaona kwamba kidogo hizi pia huwa zinadaiwa kuwa na correlation, though for me na mentality tofauti, I don't believe, kwa sababu ni uchumi tofauti, though ziko kwenye zone moja kwamba Euro and Uingereza na bara la Ulaya ni sehemu moja, lakini kila nchi ina statistics zake, so we better focus so much on what we are looking for rather than kutegemea, I mean, ideas ambazo zipo. Everyone, kila mtu ana idea yake, so that's how the market look like kwenye weekly level. Na ukijaribu kuchora level nyingine, tunaona kabisa kwamba support level was very strong previously. Tunaweza tukaiona level hapa plain, the moment soko lilitouch na tukaona breakout pia imetokea kwenye hii level, lakini we can feel the push pia imetokea, though tuki zoom out pia, ukizoom out kwa usahihi unaweza ukaona kwamba hii level kulikuwa na level nyingine ambayo tunaona weeks. Let's close to this week below. Unaweza ukaona kabisa hii ndio ilimachua kwamba support, the moment support level ilipofikiwa, I mean demand level ilipofikiwa, unaweza ukaona shoot iliyotokea. Kwa hiyo it was a long time kabla hii level haijawa touch, since almost 4 years hii level ilipokuwa touch, unaweza ukaona push iliyokuwepo ya buyers. Kwa hiyo yen pound tunaiona ilivyo kwamba watu wamekuwa pia traders wengi au investors wengi wameiamini pound, na tunaweza tukaona shoot kwenye weekly. So tukienda kwenye daily chart, we have to check on daily chart ambapo is where we look most kwa ajili ya signal. Kwenye daily level tunaiona the same thing kinataka kutokea kama ambacho kimetokea kwenye euro dollar. Ukiangalia euro dollar kitu kilicho, I mean kwenye euro dollar, I mean unaweza ukaona kitu kilichotokea kwenye daily, na kwenye pound dollar jaribu kuangalia pia kinachotaka kutokea. So the question ambayo tunatakiwa kuwa nayo kama traders na kuwa neutral, je, tutaona kama reversal ndogo tena itatokea? And if reversal itatokea, what to expect maybe? What to expect maybe? Do we think kama soko litapush kuja kwenye minor support and then soko likaendelea kuwa na push kwenye level ambayo tunaiona ambayo ndio hii hapa? So it's a matter of waiting to patient is a key in trading, so we have to wait maybe mpaka hii level kwamba soko linaweza likapush mpaka hii level au nearby level au soko likaendelea kusell, lakini we don't expect too much kwenye sales kwa sababu we see kabisa kwamba soko liligusa support level, I mean demand level ambayo for a long time haikutegemewa. So for me, I have to be neutral a bit, lakini more bullish a while, more bullish kwa hii pair ya pound dollar. So it's a matter of waiting. Always on Monday sipendi kuingia sokoni, I have to wait until Tuesday to see what will happen next. So moving forward kwenye pair nyingine ambayo ni Tunaangalia pair nyingine ambayo ni AUDUSD. Kwenye pair ya AUDUSD, standing on weekly chart as usual, kwa ukubwa kabisa tuki zoom out, you see that well, the same thing happened. Pair nyingi ambazo kweli zimetrade kwa dollar last week, tumeona kwamba dollar was very strong, though tunaona kwamba kumekuwa na recovery ndogo, kumeanza kuwepo na recovery kwenye hizi pair zingine. Unaweza ukaona pia kumekuwa na push kwenye weekly, and this is weekly, this is more of week, hii ni weekly, na this was the level ya demand ambayo ilikuwa touch. Kumekuwapo na uptrend kwa muda mrefu kidogo. Maybe if you can add this idea, kukawepo na breakout and then focusing, tukifocus kwenye level ambayo tupo, once you focus too much kwenye level ambayo tupo, realize kwamba ukienda kwenye daily chart, what do we see here? Okay. Actually the structure haiko clean sana kuweza so we see kwamba kutakuwa na resistance and nearby resistance on top, and well, so if that's so, my expectation ni kwamba tunaweza tukawa na hii level hapa, and if we opt kwenda kuwa bullish, tuna expect kwamba hii level itakuwa ni level ambayo ni TP kwetu, au if soko litakuwa na bearish momentum, maybe tuna expect kidogo sana, kwa sababu tunaona kulikuwa na sales kubwa, and then soko litaendelea na safari, meaning soko linaweza likaendelea kubuy. Kwa hiyo sioni sana kikubwa rather than waiting for chart kuweza kufunga, especially this day, where we can spot kwamba competition iko wapi hasa kwa usahihi, au kama ni uptrend inaendelea, tuweze kugundua kwamba are we in a good position to buy or to sell, kwa sababu if we zoom in kwa nguvu tunaweza tukaona pia momentum ya buyers ambayo inaonekana kwenye chart. Buyers wamekuwa na push, though tunaona kidogo check ya sellers, though we are not in a position ya kucomment kwamba sellers are getting in once again, au ni ku expect kwamba hii ni pullback, kwamba soko lili sell, then we expect a bit of the pullback, then soko litaendelea kusell. So it's a matter of being neutral actually, kabla hatujaona hii move kwamba kama soko lilikuwa linapumua tu, kama ni pullback ya seller, I mean ya buyer, I mean kwenye sell momentum, then soko limekuwa na pullback. We have to wait for this until tutakapoona kwamba which price action ambapo leo soko linaweza likatuonesha leo au mpaka Jumatano sokoni tunaweza tukapata signal sahihi kwamba we are going up or we are going down. Okay, moving forward, na dollar yen kwenye weekly chart, this is what we see in a big time frame ya weekly. Ukizoom out kabisa, this is what we see. Na try to draw the resistance level kwenye weekly na support level. This is actually itakuwa support level yetu based na hizi touch ambazo tunaziona. We have this touch, then we have this touch, we have this touch. Got this level on top, and zooming in kwenye weekly, kwenye dollar yen, this is where we are. Maybe we can draw the other line actually. Yeah, we have this level here, we have this level.
We have this level iliact kama resistance, now ikaact kama support, now also ina qualify pia kuwa kama ni resistance level kwenye weekly. Okay. So tumeona kumekuwa na reversal baada ya touch ya hii line, na kidogo kujikumbushia, I always like to realize kwamba kunakuwa na hizi gaps. Soko lilipush pia ku close gap hapa, tumeona gap ilipofunga, then soko lilifanya the same thing kwenye level hii, kwamba tumekuwa na reversal pia kwenye soko la kwenye dollar yen, manake kidogo kumekuwepo na reversal kwenye level kwa sababu was a resistance level, though tunaona pia kwamba kwenye level the same bado tunaona kuna ka pullback cha buyers kinaonekana baada ya breakout, I mean hii bearish breakout. And what stand ya daily tunaona nini kwenye daily? Kwenye daily level, I mean kwenye daily time frame. Okay, this is what tunakiona kwa sababu hii ilikuwa ni kama level, ni minor support level, ambapo kulikuwa na the moment soko lilitouch level liliweza kushoot, and tunaona pia hapa hata pia ilikuweza kugusa soko, lilikuwa lina trend up, na the moment soko limetouch level tunaona structure ambayo imeform. Kwa hiyo the quick advice ni kwamba we need also to wait hapa kwamba if kwa sababu tuna gap pia kubwa, tuna gap kubwa hapa sana, whether soko likaendelea kusell, lakini pia tuna opportunity pia ya soko kuendelea kubuy mpaka hii level. So it's a matter of waiting for today to see how the market will close, and the key for me is to watch hii candle itafungaje kwa siku ya leo. So I want to see the competition between buyers and sellers for this day before I decide if I'm going long or short. Well, na the two last pairs ni pound yen. Pound yen for weekly imekuwa ni kati ya pair ambazo for me ni pair ambazo zina respect pattern. GBP yen. Tunaiona kabisa kwamba this was a level ya support before, kwa sababu we have this resistance level here, we have this support level, support level, support level once again, and for this tunaona breakout kwamba hii breakout imetokea ku break hii level. Tunaona kabisa kwamba this moment ika fail ku hold, then tukaona break pia. Kwa hiyo inatupa pia energy ya ku draw the other line ya support level on this level kwamba hii ni major support. Okay, ambapo tumekuwa na level hapa, and then we have this level, and then for this time tumeona pia kwamba the first touch ilikuwa ni hii, the second touch ni hii, and then soko lime pull up. So what is our expectation on weekly level? Ni kwamba tumeona kwamba whether hii movement inaweza ikafika hapa, then tukategemea kidogo kuwepo na reversal ambayo maybe reversal inaweza ikawa supported na very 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 minus level hapa. Inaweza ikawa reversal ya namna hiyo, and then that is a first theory, very neutral, na tukaona tena movement ya soko mpaka kwenye hii level. We have this level to mark this level, lakini pia expectation pia to be very neutral na kufocus kuangalia nini kitatokea. Tuna uwezo pia wa kurudi mpaka kwenye hii level hapa. So this is for GBP yen on weekly level. Na what about the daily charts? Tukijaribu kuangalia kwenye daily chart, kwenye daily time frame, kwenye the same pair ya GBP yen, kwenye daily chart, the key for me is to to concentrate on my day trading routine, ambapo I need to see the close of New York session today. And for daily chart tunaweza tukaona pia momentum ya buyers ni kubwa na ime approach level ambayo iko kwenye daily, it's more of daily, I can call this. Hii level ni more of daily chart kwa sababu previously tuna hii level hapa iliact kama resistance, and tukaja pia kuona move ya buyers wakiweza kupush hii level na kubreak hii level, na tukaona pia level, tukaona pia kumekuwepo na consolidation kwenye hii level, lakini pia tunaona kwamba kumetokea na break, kumekuwepo na bearish momentum kubwa ambayo ndio tumeona kwenye weekly. Soko limesell kwa muda mrefu, so we expect this if kama kutakuwa na reversal, basi ni issue ya kutegemea kwenye level kama hii hapa. So look on some few fundamentals, maybe anything kikatokea, lakini for me I have to be neutral to see how this market will close for today for GBP yen. So the key is to look for confluence, na the other thing cha kuangalia ni kuangalia kwamba which signal ambapo soko litatuachia kwa siku ya leo, sasa close of the New York session. So the key ni kwamba kama tutakuwa kama pair hii pair ita respect hii pair itaweza kurespect hii level, we expect pia kwamba hii level pia itakuwa respected, kwamba anything can happen, tunaweza tukawa na pullback. Na pullback for me, I will expect kwamba soko nitaipa TP yangu ya kwanza. If I have to go to sell, I will give my TP on this level. This will be my TP. If we'll sell on top, I will look to this level to be my first TP, and if it will continue, we'll try our stop loss to this level. Though we are not, it's a matter of waiting, kwa sababu anything can happen sokoni. We have to trade very neutral, na chochote kinaweza kutokea, labda kukawa na pullback mpaka hii level nyingine pia. So if the market will sell, we expect pia also to buy on this level kwa sababu ya previous support ambayo ni hii, and we see this was a very strong level kidogo, kwa sababu second touch, I mean the first touch, we see this level imekuwa broken. Na if this level will hold, we expect this market to buy to this level. This is for GBP yen for today, and we are looking for these signals until third Friday, I mean Friday 3rd April. So we are looking for weekly levels mpaka wiki inayokuja. So the last pair we are going to look for today ni pair ya AUD USD. AUD USD on weekly level as usual. If you zoom out so as we can spot any quick level ambayo we are. We see this was a previous support level which ambayo imekuwa broken, na to quantify inaweza ikawa ni demand level, ambapo tunaona kwamba the moment soko limetouch, tumeweza pia kuona pullback imetokea kwamba oda nyingi za buyers zimekuwa activated kwenye hii level. I would like to advise pia kwa mtu kujifunza kudifferentiate kati ya zone na level, kwa sababu zone inakuwa kubwa na unaweza kuona kwamba imehold kama zone support, I mean demand zone. Kwa hiyo order nyingi zilikuwa zimeaccumulate, ndio maana unaweza kuona hii jump kwenye week ni kubwa. Unaweza kuona kabisa this is just one week, it was a typical buyers wamedominate soko. Hata price kugusa kwenye hii level pia, baada ya kugusa tu unaweza kuona jump ya price kwamba kulikuwa na accumulation ya order nyingi za buyers. Adding the other line, you see this kwa sababu ya we have this long pin bar, very long pin bar here. So ina act kwamba pia it was a level ambayo that's why soko lili jump. Na if we try to zoom out on the same level, if you try to zoom out on the same level, we can spot pia kwamba hii level ilikuwa ni support previously. We have this level, And unaona pia kabisa kwamba the second touch soko liliweza kujump for some days, lakini buyers waliweza pia kudominate kwa sababu ilikuwa ni downtrend ya muda mrefu, ni downtrend ya muda mrefu. You can draw this line. Ilikuwa ni downtrend ya muda mrefu, lakini tumeona kwamba we know kwamba kwenye downtrend soko lina pullbacks. For the moment soko limekuwa likitouch hizi level, soko limesell, and this levels now limesell. Tumeweza kuona limesell. So the key here ni kuwa na confluence, kwa sababu if hii ilikuwa bado ni downtrend inayoendelea, soko linaweza likawa na pullback mpaka hii level, and then tukaona tena kwamba soko likasell once again kama litaamua ku respect trend kwamba soko lilikuwa ni downtrend. Lakini kwa mtazamo mwingine kwa kutegemea horizontal lines au horizontal levels, plainly unaweza ukaona kwamba the same level ambayo tunaiangalia bila kutumia trend line, kwamba tunaweza tukaona pullback ukiachana na idea ya trend line, kwamba hii pullback kwa sababu imekuja kwenye demand zone, tunaweza tukaona pullback ikawepo mpaka hapa, and then we expect the market to sell, maybe some few sellers to get in. Tukaona tena kukawepo na reversal kwenye hii level, kwamba tukawa na sellers wakamu, ina maana tunaweza tukawa na bearish momentum kwa muda kidogo tena kwenye hii level. Kwa hiyo it's a matter of focusing na kuwa na patient na kujua kwamba this is the right time or not the right time ya kuingia sokoni. The key kwenye daily chart hatuna kitu kipya sana zaidi, tunaona kwamba ni the same momentum ya buyers. Tunaona soko linajaribu kurecover pair nyingi ambazo last week tumeona kwamba zilizokuwa zimetrade na dola, pair nyingi ambazo zimekuwa zimetrade na dola zimekuwa na bearish momentum kubwa, so maybe inaweza ikawa ni correction baada ya whether ni crisis za corona. I'm not good kiasi hicho kwenye sentiment, lakini we see this tuna confidence ya kwenda kwenye hii level, lakini pia tusio na overconfidence, let be neutral kwamba chochote kinaweza kutokea, possibly pia ukawa na hii level inaweza ikahold kwa sababu ni minor level, though we don't have to, inaweza ikawa ni level, tunaweza tukaiona hii level hapa, so chochote kinaweza, labda soko likapush paka hapa ama soko likapush paka hii level, and then tuka expect pia kuwa na momentum ya sellers kidogo mpaka hii level, and then soko kama ni correction sahihi, hatutategemea correct mpaka hii level, then soko litapush. So for this kwa hii wiki tunategemea kuangalia hizi pair na we'll keep updating this on Friday. I believe tutakuwa Jumamosi tuta update kwamba what's happened back kwenye hizi pair zote. Until then, Bariki speaking from Trading Africa, nikutakie wiki njema na mafanikio mema kwenye trading. Trade wisely. Remember to know that this is a business like other businesses. Tumia risk management ambao ni sahihi and keep learning. Never stop learning na yeah, trade simple. Avoid a lot of indicators and na noise zingine. Bye bye.